Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ricky Media, mimi naitwa Ricky, tupo hapa makao makuu ya BASATA, Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Of course siku ya leo ni mwanamuziki Ibra pamoja na uongozi wa Konde Music Worldwide, haswa CEO Harmonize, wameambia kwamba wanapaswa kufika hapa kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. In case umemiss ni kwamba Ibra na Harmonize wanarushiana vijembe mbalimbali kutokana na kile ambacho Ibra anataka kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide, na akawa ameambiwa kwamba alipe shilingi bilioni 1 za Kitanzania. So Ibra akawa anaomba achangiwe, baadaye tukamwona Harmonize amekuja ku raise, akaongea vitu vingi kwamba Ibra una roho mbaya na nini. Baadaye Ibra naye akaja kujibu kwamba bwana, uliniita chumbani kutaka kodi na nini, so vitu fulani, maneno fulani yenye ukakasi sana ambayo Ibra aliyazungumza kupitia kwenye mitandao ya kijamii. So Baraza la Sanaa Taifa BASATA wakiwa kama wazazi wakaamua kuwaita ili kuja wakae nao chini wazungumze, waweze kuweka mambo sawa, kwa sababu hawa ndio wenye mamlaka yao, basi watatupa nini ambacho watazungumza huko ndani. Ibra tayari ameshafika, bado uongozi wa Harmonize haujafika. So hapa niko na wadau mbalimbali ikiwemo waandishi wa habari ambao kimsingi wamekuwa wakitujuza hasa kwenye ulimwengu wa entertainment kuhusiana na mambo mbalimbali. Na huyu hapa unayemuona anaitwa Esco Donald, tuko na yes, wa Manara TV.
Wazee wa point in fact nini? Msikia mtu aponda imezidi.
So mimi nataka nianze na Esco Donald kutoka SNS.
Ngoja.
Esco, mambo vipi mzee?
Kama kao.
Uko fresh kabisa?
Shwari. Yeah man.
Bwana, wewe ni moja kati ya wadau wakubwa sana wa entertainment industry hapa Tanzania, right?
Yeah.
Na mchango wako hauwezi ukapuuzwa, si ndio? Umekuja kuripoti tukio kama hili. Nataka nichukue teki yako wewe kama mwandishi, mtu ambaye toka Ibra anatambulishwa kwenye uongozi wa Konde Music Worldwide, umekuwa ukimwandika, right?
Yeah.
Kinachoendelea, what's your comment now?
Kwanza unajua mimi wakati naona Ibra anaandika vile kwa mara ya kwanza sikujua kama ni serious, unaelewa? Nilihisi labda inaweza ikawa tu ni masuala ya kutengeneza stunt, labda kuna ngoma mpya inatoka na vitu kama hivyo. Lakini sasa baada ya kuona imeanza kuwa serious kuanzia jana, kuanza kujibizana kati ya Ibra na Harmonize, kiukweli kanishtua na nikaona kuna uhalisia katika hilo. So kiukweli ni jambo ambalo lina si zuri sana, kwa sababu ukiangalia lengo la msanii, inamaanisha Harmonize na lebo yake kumsaini Ibra alikuwa lengo baya. Lengo ni kumsaidia, umeona, na tunafahamu kabisa faida ya lebo katika muziki wetu. Lebo nyingi zinakuja kwa lengo la kusaidia vipaji vya wasanii wengi. Kwa hiyo kwa kile ambacho walikifanya Konde kumsaini Ibra, kwanza ilikuwa ni jambo bora kwa sisi wadau, lakini pia na kwa industry nzima. Lakini pia hakuna ambaye labda alitegemea itafikia huku. So sijajua kwa upande wa msanii Ibra yeye aliona nini, na inawezekana labda kwa maslahi yake ama msanii aliona labda vitu haviko sawa. Na unajua katika mikataba hii ya lebo, kila lebo ina utaratibu wake. Labda tunasaini mkataba miaka 3, miaka 5, miaka 10. Ukiamua kuvunja mkataba kuna hiki kifanyike, hiki kifanyike. Kwa hiyo mimi nadhani busara itumike, na ndio maana leo wameitwa BASATA hapa kama mlezi kuja kusikiliza lebo yenyewe nasema nini, lakini pia kumsikiliza msanii pia kwa upande wake Ibra anazungumza nini, mwisho wa siku kupata mwafaka. Kama wataamua kumaliza mkataba wamwache Ibra huru, basi kila lebo pia na yeye pia kama lebo ipate unajua unapoweka hela kwa msanii kwamba mimi nitagharamikia videos nini, kukuza jina, kukuza brand mzee sio jambo dogo. Unaelewa eh? Yaani mpaka watu wakuamini, watu watege sikio kusikiza ngoma zako, kuangalia video zako, sio jambo dogo. Kwa hiyo kama lebo Konde na Harmonize kwa jumla walipambana kumtengeneza Ibra kufika pale. Imetokea ghafla labda unavunja mkataba, zipo sheria na taratibu. Ndicho ambacho labda kina Harmonize anakililia, unaelewa. So mimi ningetamani busara itumike, na kama kuna utaratibu upo kwenye mikataba ulikuwepo ufuatwe, na kile ambacho kinasemekana bilioni 1, mimi naamini Ibra hawezi kulipa hiyo hela milioni 1, bilioni 1. So hapo sasa inabidi na kutoka bure haiwezekani.
Na kutoka bure haiwezekani.
Maana sema busara itumike, na maana leo ameitwa na walezi BASATA kuja kulizungumza hili. Mimi naamini utafikia muafaka mzuri kati ya msanii na lebo. Msanii, lebo yenyewe isiumie, kwa sababu lebo imeweka muda wake, imeweka pesa zake kumtengeneza msanii. Msanii ameona labda hakuna maslahi, anataka kutoka. Kwa hiyo ifike wakati kuwe na usawa wa pande zote.
Wewe unavyoona accusation ambazo Ibra anazitoa mtandaoni ni sahihi?
Alichokiandika, yani no matter what happened na bosi wake, na huku bado tunategemea kuona busara za uongozi wa Konde Gang wakimwachia Ibra pengine bila kulipa, wakilipa basi ni gharama ndogo, sio ile pesa ambayo actually ipo kwenye mkataba na anachokiandika kwenye mtandao.
Kushambuliana na
Nadhani kwamba inaweza kusaidia au itachochea lebo isimamie msimamo wake kwamba tunataka bilioni 1.
labda nikupe mfano mzuri. Mimi leo labda kwa mfano nikataka kutoka SNS, alafu ikatokea mimi na bosi wangu Sky tunavutana, alafu naweza kumwandika Sky kuanza kubishana naye mtandaoni, ni kitu ambacho ni ngumu sana kufanya. Yani ni tunasema ni itakuwa ni utovu wa nidhamu kwanza. Najua labda boss labda kuna sehemu ameteleza, lakini siwezi nikatoka mtandaoni kuanza kushambuliana naye na vitu kama hivyo. So kwa Ibra najua labda ni hasira, labda anaona kuna haki yake anaitaka, lakini yeye angetakiwa kutumia busara kubwa sana kukaa kubishana na bosi na lebo, unatengeneza chuki, hata ile roho ya huruma inaweza isiwepo, kwamba dogo amekaza, dogo simbishe, anataka ligi na sisi, so lazima atalipa. Ndio maana Konde jana baada ya kuona anabishana akasema lazima mdogo wangu utalipa nini hii hela. Kwa hiyo kile ambacho labda Ibra anakifanya, sijajua, labda kuna watu wanamshauri nyuma. Unajua panapotokea migongano, wale maadui wa pande zote mbili wanakuja, bwana sikiliza, usikae kinyonge, andika, fanya hivyo. So kwa Ibra mimi ingekuwa ni Ibra, kama naona lebo labda kuna sehemu mimi hainipi kitu, ningetumia busara, nisingeanza kuandika mitandaoni, kujibizana. So kumshauri Ibra kama kijana mwenzangu, busara ya kutaka haki yako lazima itumike sana. Utumie akili pia kwenye kuongea, kwenye kuandika. Kama unavyosema kikawaida, unajua sasa hapa inabidi busara, labda Harmonize sasa awe na roho ya huruma kwamba inabidi bwana fresh, usiwe bilioni 1, tufanye hivi ili nikuachie uhuru. Ukianza tena kuwa na ligi na boss au lebo mtandaoni kujibizana nini, unaweka chuki, na sasa kila mtu anakuwa anapigania haki yake kwenye sheria kwamba sasa dogo umevunja mkataba na mkataba ulikuwa ni hivi. Unajua leo hapa ninachokiona, kwa mfano kama unajua mikataba kama ipo na umesha saini mzee wangu hapa, labda tu lebo iamue kuwa na huruma, lakini sheria ikifuatwa, mikataba imesainiwa, umejitoa, inabidi utoe bilioni 1, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo naona kabisa kwa msanii
Sawa, swali langu la mwisho Esco. Niliona jana chapisho lako ulikuwa umeandika kwamba nimegundua kwamba watu wengi wana chuki na Harmonize. Watu wengi wana chuki na Harmonize, na ndio maana wewe ukaamua kupika kabisa side kwamba kwa ninachokiona mitandaoni nimeamini kwamba watu wengi wana chuki na Harmonize. Ujumbe wako ulikuwa na maana gani?
Unajua nini? Kama nilivyokuambia, ili sakata lilivyoanza lilikuwa liko slow sana, yani lilikuwa la kawaida sana, na maana wengi hawakuamini. Lakini kuanzia jana baada ya kuonekana Ibra na Harmonize wana battle, nimekuja kugundua, unajua, nimekuja kugundua watu wengi sana wakichapisha machapisho, wakicomment kwenye baadhi ya posti kuonesha kufurahia hii vita ambayo ipo kati ya Ibra na lebo kwa ujumla na Konde. Umeona, roho za chuki zinaonekana kwenye kile ambacho unakiandika.
Kwa unaona watu wanarola.
Yani of course kila mtu anachukiwa, kila mtu ana maadui wengi, lakini panapotokea changamoto ndipo utagundua huyu msanii yuko na maadui wengi sana. Mfano mzuri, mimi sina shida kwa kile ambacho alikifanya labda Diamond. Wala sina tatizo, aliposti picha zake mwenyewe akaweka ngoma ya Ibra, copy na kupaste.
Wanauliza kwa nini siku zote asiposti?
Sasa mimi sina shida, labda sina shida na hicho kitu, lakini kaangalie post ya Diamond, watu ambao kuja kushuka pale, blue tick zipo nyingi, mastaa wengi wakubwa, yani wengi wakija kushabikia kile ambacho kinafanyaje, kinafanyika pale. Utagundua wengi wanapenda kuona mifarakano, mivurugano, migongano kwa kile ambacho kinaendelea. Utaelewa kabisa kwamba da, kumbe kuna watu wanafurahia hii vita ambayo ipo. Umeona, si watu wengi sana wanapenda kuona amani zikiendelea na vitu kama. So mimi kile ambacho kinatokea, wewe nimesema labda nimegundua Konde ana watu wengi wanamchukia, ni baada tu pia ya kuona mapokeo ya watu wengi kwenye kile ambacho kimefanyika jana, watu wenye majina, umeona, Unajua panapotokea changamoto utaangalia busara za wakubwa, wao wanafanya kitu gani. Ukigundua kuna watu wanashabikia, wanafurahia kile ambacho kinatokea, utaona kabisa unafurahia vita mwenzako. Sasa chuki. Mtu yoyote bro ambaye anafurahia vita yako ni chuki, anakuchukia.
Au sio? Vido Vidox ambaye leo amekuja kuripoti issue nzima inayoendelea kati ya Harmonize na Ibra. Vido, ukiwa moja kati ya wadau wakubwa sana kwenye entertainment industry, nataka kufahamu kwanza, kupoa lakini Kabisa kabisa, Unaona kinachoendelea mitandaoni?
Niko fresh kabisa. Bomba kabisa. Ah, hatari. Nilikuwa naongea na mtu mmoja huko Kenya akaniambia Tanzania ina mambo mengi sana. Yaani ikilala wiki hii ikiamka ina jambo, drama nyingi. Ila ndo mziki. Yeah, nimeona.
Wewe unavyoona kama mdau wa muziki, mdau wa entertainment industry, umetumikia kwa muda mrefu sana. Kinachoendelea unapendezwa nacho? Kwa sababu unaona kama vile kuna mpaka fulani wameuvuka mambo ya kuitana chumbani tena.
Sio kwamba naweza nikasema kwamba kinafurahisha, ila kwenye muziki bana, au yani kote duniani kote kuna vitu vya namna hii vitatofautiana kidogo tu, na nafikiri kwa namna hata ili jambo lilivyokuwa limekaa, nafikiri litakera watu kama litakuwa ni kiki, kwa sababu tayari lilikuwa limefika kwenye kuvunjiana heshima. Ila kama litakuwa ni jambo limetokea, kila mtu ana panicking zake, kaamua kuandika alivyojisikia yeye kibinadamu, unajua kila mtu ana jazba zake. La msingi tu ni busara sasa inatakiwa ianze kutumika. Nimeona kuna baadhi ya watu walikuwa wanaongea jana, kuna misiba imetokea ya watu ambao ni wakubwa kwenye hii nchi, ila bado watu wako busy wanaendelea na hilo jambo. So nafikiri kwa sasa hivi kama ni Harmonize ambaye ni mkubwa, yeye atumie tu busara, kwa sababu aachane nalo kuliendeleza. Ibra naye kwa sababu hadi BASATA wameingilia kati, kitakacho maamuzi atakayoenda kutoka, nafikiri wangeheshimu, waache kuambiana. Ila kutokuvuka mipaka ni jambo zuri sana. Yani tukiambiana vitu isiwe kwa sababu bando la kwangu jazba ni kubwa nikaandika kila kitu. Internet haisahau, vitu vinaishi.
Umeripoti na kushuhudia wasanii wengi wakitoka kwenye hizi lebo wakidai kwamba kwenda kutafuta uhuru, lakini ni wachache, naweza nikasema kwenye asilimia basi ni asilimia 20 ambao wameweza kusustain baada ya kutoka kwenye hizo lebo. Una kitu gani unaweza kumshauri msanii kabla ya kutoka kwenye hizi lebo ambazo anasema kwamba zinawanyonya, haziwafikishi kwenye malengo yao? Wewe unaweza kumwambia kitu gani kwa mifano hai ambayo uko nayo ya watu ambao wameshaondoka kwenye lebo na hawajapata matokeo ambayo walikuwa wanayataka kama wakienda kujitegemea?
Cha kwanza, kwenye mikataba yoyote wanaosaini wanatakiwa kuwa makini. Hili ni jambo nafikiri limezungumzwa kwa zaidi ya miaka isiyopungua 8, kwamba mikataba ndio imeonekana tatizo. Wanasheria wanaotafuta watu wanaojua sheria. Wiki iliyopita nimefanya mahojiano na watu wa BASATA kuhusiana na kitengo chao kimoja cha kumsaidia msanii au mdau yoyote wa sanaa kisheria. Watu wengi nafikiri hicho hawakijui, ya kwamba kwa nini watu wanatakiwa wasainiwe BASATA, kwa nini wanatakiwa ujisajili, kwa nini wanatakiwa ulipe ile kodi ambayo wanataka. Kumbe ukishaweza kufanya yote, kuna msaada wa mwanasheria ambaye anaweza kukusaidia shughuli zako za kisheria pasipo wewe kumlipa. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kipo. So kama wasanii watakuwa wanajisajili, ina maana ingeweza kuwasaidia kitu kimoja. Anapokuingia makubaliano na management fulani, kabla hajatia wino kwenye ule mkataba, anakuja hapa anaomba mwanasheria, anapewa, wanapitia. So mimi nafikiri ambapo sehemu kubwa tuna wengi ni kwa sababu tunakuwa tuna shida, tunatamani kupata msaada, huwa tunasahau sana kuangalia vile baadhi ya vipengele kwenye mikataba kwamba hichi kitanifunga, hichi mwisho wa siku kitakuja kitaleta utata. So msanii yeyote ambaye anatamani asione kwamba kuna msanii mkubwa akajitokeza, atamsaini, atampa hiki, atambrand, ataenda brand yule ni mkubwa, ila angalia hatima yake. Akishafanywa kuwa mkubwa itakuwaje? Kwa sababu mwisho wa siku mtu naye anakufanya kuwa mkubwa, kumbuka aliinvest. Yeye mwenyewe alifanya kama betting, alifanya bahati nasibu kwamba naweka hela sijui itakubali au ita nani. Kwa kama hela yake imekubali, acha ichukue. Umeelewa? Kwa nafikiri kipengele cha mikataba ndio kinakuwa changamoto kubwa sana, na wasanii hapo ndio pa kushikilia hapo. Na unaweza usione mwanasheria nimesema, ila njoo BASATA hapa kuna mwanasheria yupo.
Okay.
Lakini umejisajili. Kwa sababu kinachoonekana kinachochezesha ni issue ya mkataba. Kweli Ibra anataka kuondoka labda kama ni iko hivyo. Lakini ambaye aliinvest hapo nyuma anaona mimi kwa kile nilichokiweka, wewe ukiondoka unaenda kuwa hela kwa mwingine, wakati mimi hela labda bado sijarudisha. Kwa nafikiri hiyo ndo changamoto kubwa, na ndio maana unaona msanii kama Nandy ametoka naye kumaliza mkataba na msanii wake. Tunasikia nani Lavalava naye ana hivyo ana uhuru wa kutaka kuondoka kama nilivyosikia vizuri, na wengine hivi tunamsikia huyu. Kwa hiyo issue za mikataba hizi Changamoto sio kuingia, issue inakuwaga kwenye kutoka. Wawe makini kwenye kila kipengele ambacho wanakisaini wakati wa kuingia.
Hii kwa kinachoendelea unadhani inaweza kuwakatisha tamaa baadhi ya watu ambao wanataka kuinvest kwa wasanii? Kwa sababu tumeona wasanii wengi ambao wameweza kuinvest, Diamond, Harmonize kimemtokea the same, Rayvanny kimemtokea the same, Nandy kimemtokea the same. Unadhani inaweza kuwakatisha tamaa wasanii au wadau ambao wanataka kuinvest kwenye entertainment industry kutokana na mambo baadaye yanavyokuja kuwa kuachana na wasanii husika?
So far kama unafuatilia vizuri, watu wengi ambao walikuwa wakiinvest kwenye mziki wale wa zamani waliacha, kama sio kukata tamaa au kufilisika. Yaani wengi ukiwasikiliza wanaulaumu mziki kwamba wasanii wewe fanya tu kama unafanya, lakini usitegemee return. Pia lakini biashara mziki haikuwaga imenyoka. Kwa sasa hivi biashara mziki iko wazi kabisa. Unajua haya kuna namna ambavyo kuna watu management ikaa vizuri, ikitengeneza mambo vizuri, hela unaiona. Isipoingia kwenye digital itaingia kwa upande huu, itaingia upande ule. Inategemea tu na namba zake zinakuaje ama inakuaje. Kwa hiyo waliobaki kufanya hiyo ni wasanii wenyewe wameigundua biashara, ndio maana wakaona wafanye hivyo kwa lengo la kusupport.
Na wao wenyewe na washinda.
Na wao wenyewe na washinda. Ni biashara ngumu sana. Hamna biashara ngumu kama mziki. Kwa nini nakwambia ni ngumu? Msanii anakaa jikoni, studio anamaanisha, anarekodi bonge la ngoma, akitoka pale anaamini hit, afu inakuja mtaani na buma. Msanii huyo anaweza akarekodi wimbo kwa kawaida mle mle studio, afu akaja mtaani ukaondoka, ukahit. Umeelewa? Sijui Ibra kafanya ngoma huu wimbo wa copy na kupaste, afu akaja akafanya collab mbili nyingine, si ndio? Ameachia tatu jumla. Lakini hebu angalia toka ametoa ile copy na kupaste, kama ilitaka kuna nini nani kwa watu wanaisikilizia. Sasa hivi imefumuka, kila mtu anaielewa, wakati hapo hapo tayari ana ngoma hizi nyingine mbili ambazo ameachia. Kwa ni muziki fulani, biashara fulani ambayo kidogo inaweza kuwa ina changamoto. Wasikate tu tamaa, wenye hela waendelee tu kuinvest. Hata ama kwa kusaidia ndio investment zenyewe. Zamani watu walikuwa wakiinvest huko wanaonekana kama wanatakatisha hela. Umeelewa?
Okay.
Lakini ni biashara ambayo siku hizi uzuri inaeleweka, kwa wasikate tamaa. Zamani ilikuwa ngumu kidogo. Wewe sikujua inaingizaje, lakini siku hizi inaeleweka. Kinachotokea sasa ni msanii mwenyewe ataenda ama vipi?